Kama chombo cha taifa kwa ajili ya kuhabarisha umma wa Tanzania, tumekuwa na mipango ya maendeleo kwa huu mwaka wa fedha ambao unaisha. Sasa katika huu mpango wa maendeleo kuna baadhi mojawapo ya maeneo ambayo tulikuwa tumefikiria kuyafanyia maendeleo ni katika kuongeza usikivu wa matangazo kwenye maeneo mbalimbali. Sasa katika hilo tumejenga baadhi ya minara, lakini pia tumepeleka na mitambo kwa ajili ya kurushia matangazo kwenye baadhi ya kanda na baadhi ya maeneo. Sasa tulikwenda tukafika sehemu fulani, matangazo mpaka sasa hivi usikivu tuko asilimia 85. Mpango wetu ni kwamba kufika mwaka 2025 tuwe tumefikia asilimia 100. Kwa hiyo kwa hii bajeti tuliyoipata sasa hivi tuna uhakika kwamba itatupeleka mbali, na pengine bajeti ya mwaka mwingine wa fedha unaofuatia kabla ya mwaka 2025 si ajabu tukawa tumemaliza kabisa maeneo yale yote ambayo yana matatizo ya usikivu. Kwa hiyo kwa mpango huo na uhakika kabisa bajeti hii ambayo imepitishwa leo ya wizara yetu na baadaye bajeti ya nchi nzima itakapopitishwa na Bunge, kile kiwango cha fedha ambacho kitaletwa, sehemu kubwa tutaitumia kwa ajili ya kukamilisha yale maeneo ambayo tulishayapangia, lakini pia tutaangalia na maeneo mapya ambayo yanahitaji pia kufanyiwa kazi ili kuongeza usikivu kama azima ya TBC kwa taifa. Lakini kingine ambacho umeniuliza ni namna gani bajeti hii tutaitumia pia katika kuongeza kuangalia maslahi ya watumishi. Hilo ni swala la msingi, maana hao watumishi ndio tunaowatarajia watusaidie kuendeleza hiyo mipango ya maendeleo ambayo tayari tumeshaianza. Kwa hiyo kwa vyote vile katika bajeti ile kuna mafungu ambayo yako mahususi kwa ajili ya kuangalia maslahi ya watumishi. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo tunajua, na mimi kama mwenyekiti niko tayari kabisa kusimamia, na nimekuwa nikisimamia na nimekuwa nikihimiza kuhakikisha kwamba watumishi wanapewa stahili zao kama inavyotakiwa, stahili za kisheria, lakini pia na zile nyingine ambazo tunaona kwamba zinahitajika kwa ajili ya kuwapa motisha ili waweze kuendelea kufanya kazi katika kutimiza ile azma ya taifa.